Yusuf alayhi salam alipofungwa jela aliingia pamoja na vijana wawili. Pamoja na utukufu wa Yusuf alayhi salam, na yeye ni nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakadiria ya kwamba wale wawili watoke kabla yake pamoja na utukufu wake. Yusuf alayhi salam akabaki jela miaka kadha. Wa mwanzo alitoka ili auawe, wa pili alitoka ili awe khadimu au mtumwa katika kasri la mfalme. Yusuf akaendelea kukaa jela miaka kadha, lakini alipotoka tu akawa ni waziri wa fedha, waziri wa mali katika nchi ya Misri. Zingatia ndugu zangu Waislamu ni kwamba matamanio yanaweza kuchelewa sana au yakachelewa, lakini yakija yanakuja mazuri na matamu kuliko vile ulivyokuwa ukiyategemea. Zingatia hilo. Matamanio yanaweza kuchelewa, lakini yatakapokuja, yatakapokumiminikia, yatakuwa matamu na mazuri yaliyoje.